Mnajua ma DVD? Mnataka kusikia ma DVD anasemaje? Wapi nduru ya ma DVD?
Embakasi South, hamjambo? Mimi ndio nilikuwa nikisema NASA hawa wakati ule mwingine, si mnakumbuka? Lakini imefika 2022 captain wetu wa NASA akanaswa na Uhuru. Sasa sisi tukaona hii mambo ni magumu, na sasa tunaelekea kwa serikali ya Kenya Kwanza, si namna hiyo? Na mimi niko na mambo mawili. Jambo la kwanza, hawa jamaa wameharibu uchumi wa Kenya, na mimi nimekuwa waziri wa fedha, sitaki kuwadanganya. Wameharibu. Moja, Uhuru alijiapisha kwa njia ya kihalali kulingana na katiba, na huyu mwingine akajiapisha kwa njia isiyo ya halali. Wakajiita co-president, wakaweka Ruto kando, wakasema hao ndio wanaendesha serikali. Kupitisha kwa mikono yao, bei ya sukari imeharibika, bei ya unga imeharibika. Hata kuna mama hapa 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 hapa, nimemwambia aniletee chapati ninunue, anasema hakupata unga ya kutosha ya kutengeneza hiyo chapati kwa sababu bei imefanya nini? Imepanda. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tunaomba kura yenu ili tubadilishe uchumi, turudishe gharama ya maisha chini, kwa sababu hatuwezi tukaendelea hivi. Wewe ndugu yangu hapa Embakasi, imagine, hebu fikiria sasa, hawa jamaa wamekopa pesa ya kitaifa, ilikuwa 8 trillion, sasa imefika 10 trillion. Na wakati walikopa tulikuwa tunanunua dola moja ya kigeni kwa shilingi 100, sasa tunanunua 125. Jameni, tunaweza endelea hivyo tufaulu? Tunaweza tufaulu? Hii serikali lazima tubadilishe, na kubadilisha ni tarehe 9 mwezi wa 8 kupitia kwa debe. La mwisho, hawa jamaa hawana heshima. Kuna ndugu yetu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka, amekuwa vice president wa Mwai Kibaki kwa miaka 5. Kalonzo Musyoka amekuwa waziri wa mambo ya kigeni kwa muda mrefu. Sasa imefika mwaka wa 2022, Kalonzo alikuwa automatic running mate wa huyu jamaa mwaka wa 2013. Hakufanyishwa interview, alikuwa automatic running mate. Kalonzo amekuwa automatic running mate wa huyu jamaa 2017, hakufanyishwa interview. Sasa wewe unafika 2022, Kalonzo alikuwa running mate bila interview 2013, amekuwa running mate bila interview 2017, alafu 2022 unageuka unasema lazima afanyishwe interview. Nani hajui Kalonzo Kenya hii? Nani hamjui? Si tunamjua? Huo ni ungwana? Huo ni ungwana? Sio ni madharau? Ni madharau? Si ni madharau? Ati Kalonzo hajulikani, ati Kalonzo aende kufanya interview, na Kalonzo amekuwa vice president. My friend, mimi nimeshangaa kwa sababu hiyo ni insult kwa personality ya Kalonzo na ni insult kwa wafuasi wote wa Kalonzo kwamba miaka hii yote mnakuja kufanyisha Kalonzo interview na yeye amekuwa vice president wa Kenya. Hii ni utapeli, utapeli wa mwisho, na ni lazima tarehe 9 mwezi wa 8 tumalize huo utapeli. Wangapi wananiunga mkono hapo? Hebu tuone kabisa. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Toa earthquake nisikie. Zungusha! Zungusha! Tingiza! Sema earthquake! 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 Asante sana.
Haya, kuna mrembo hapa anaitwa Lea, unasema unaitwa Lea Unge. Wapi mama yake?